Ikiwa biashara yako zaidi ya asilimia 80 inategemea external resource, yaani watu wengine wakufanyie uandishi, copywriting, wakufanyie communications skills, yaani waielezee biashara yako kwa niaba yako wewe. Ikiwa unategemea watu wakufanyie technical issues, watu wengine, ikiwa unategemea kuanzia financial strategy, financial everything, unategemea watu, ina maana ni biashara ambayo hauwezi kulast muda mrefu. Kila mfanyabiashara lazima awe ana skills nne. Skill ya kwanza inaitwa communication skills. Jifunze namna ya kuielezea biashara yako, kueleza mauzo yako, kuelezea dhamira yako na kadhalika. Skill ya pili, jifunze namna ya kutengeneza caption nzuri, inaitwaga copywriting skills. Andika maelezo mazuri kuhusu huduma zako, biashara yako, brand yako na kadhalika. Skill ya tatu inaitwa financial skills. Financial skills hii ni lazima kama mfanyabiashara. Ni hela gani nitumie, zipi ni hifadhi, zipi ndo za mtaji, zipi ambazo ni marufuku kutumia na kadhalika. Skill ya nne inaitwa technical skills. Technical skills hii ni ile ambayo inakufanya unaweza au unajua ni njia zipi za kutatua baadhi ya matatizo ulionayo. Sasa sisi tarehe 30 mwezi wa 7 pale Sinza Shamol Hotel tutakuwa na darasa, tutakufundisha baadhi ya hizi skills. Mojawapo kubwa ni technical skills. Kuna wewe unafanya matangazo yako kwenye Instagram, Facebook, lakini kila unapotaka kufanya tangazo unaambiwa no permission. Au unafanya tangazo ukilirusha, baada ya muda linakwambia rejected, linakataliwa. Au unataka kufanya matangazo unaambiwa akaunti yako imekuwa restricted, yani imefungiwa uhuru wa kufanya matangazo. Na kuna nyinyi ambao mnasumbuka na so called kufuta madeni. Sasa nitakufundisha hiyo neno kufuta madeni. Is it right? Is it wrong? Is it sahihi au inafanyika vipi? Nitakufundisha namna ya kufanya hii.